Siasa, mtazamaji, muungano wa upinzani umehitimisha ziara yake ya siku 3 katika eneo la magharibi ya nchi leo hii kwa ibada katika kanisa Katoliki la St Mary's Kibabii, Kanduyi, kabla ya viongozi hao kuhutubia mikutano ya kisiasa maeneo ya Chwele na Naitiri kwenye kaunti ya Bungoma na kaunti ya Trans Nzoia. Wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi hao walishtumu serikali kwa madai ya kutumia polisi na makundi ya wahuni kuwatishia wafuasi wa upinzani na kuvuruga mikutano yao. Viongozi hao wameonya kwamba vurugu za kisiasa na matumizi ya nguvu kupita kiasi miongoni mwa polisi vinaweza kulisukuma taifa katika hali ya machafuko.
Viongozi wa upinzani wamehitimisha ziara yao ya siku 3 eneo la magharibi mwa Kenya baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki St Mary's Kibabii Kanduyi. Viongozi hao walitumia siku ya mwisho ya ziara hiyo kukashifu kile walichokitaja kuwa ongezeko la ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa.
Amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa.
Pia walilalamikia matumizi mabaya ya polisi na madai ya makundi ya wahuni kupangwa kuvuruga mikutano ya upinzani na makanisa.
Jana huyu gavana wa Kakamega Barasa amepanga goons pale Matungu Harambee. Wamehangaisha wananchi for more than one hour na polisi wamekaa kando.
Kwa Anglican Church again, All Saints Cathedral wameweka magoon mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magoon.
Viongozi hao walitoa wito wa utulivu, kujizuia na kuheshimiwa kwa utawala wa sheria, wakishinikiza kuwa Kenya haipaswi kusukumwa katika machafuko wakati joto la kisiasa likizidi kuongezeka kuelekea uchaguzi mkuu ujao.
Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007, where there is breakdown of law and order, where goons take over a country.
Na spika wa bunge la Kenya anatoka hapo. Ikiwa huwezi kukubali viongozi wafike waongee na watu wa Chwele, na wewe ni national leader, hiyo ni sura gani ambayo unapeana kama kiongozi?
Hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale. Wanakuja kupiga nani? Kwaya.
Wakati huo huo, viongozi hao wa upinzani walielezea imani kuwa wataunda serikali ijayo. Gachagua akitaja kuwa vinara wa muungano huo wamekubaliana kufanya kazi pamoja ili kuwasilisha mgombea mmoja wa urais.
Because we are sure we'll form government. Wale mnatumika na William Ruto kuiba mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya watu, hiyo mashamba mtarudisha.
Mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hatapeana amnesty to corruption. Leading from the front, kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe.
Na kuhusu ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola,
Nimesikia Duale akisema watu wataobey court order. Ni uongo. Hiyo kitu inaendelea. So tunataka hiyo airbase ifunguliwe press to go and confirm whether the construction is going on or not.
baadaye viongozi hao waliwahutubia wananchi katika maeneo ya Chwele na Naitiri kaunti ya Bungoma kabla ya kuelekea Trans Nzoia ambako walifanya mikutano Kiminini na mjini Kitale. Violet Auma, KTN.
Naam, tuachane na siasa sasa, mtazamaji.